Haya ni mafunzo kwa maopaleta wa Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania ASA, taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Kilimo Tanzania. Na kama ambavyo unaweza kuona ni mashine mpya ambazo zimeletwa na taasisi hii ya Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania ASA kwa ajili ya kuwafundisha maopaleta wake. Zoezi linaloendelea sasa hivi ni zoezi la kuhakikisha maopaleta hawa wanajua ni namna gani ya kutumia mashine hizi. Na sisi kama Wasafi tumefika hapa kuangalia ni kitu gani haswa ambacho maopaleta hawa sasa wanaenda kunufaika nacho baada ya ASA kuleta vifaa hivi vipya ambavyo wao wanasema vitaenda sasa kuleta tija katika suala zima la uzalishaji wa mbegu za kilimo. Langu jina naitwa Nicholas King, Mwanalusi, mwana wa Pakaya. Ungana nami kujua ni namna gani ambavyo sasa vifaa hivi vinaenda kufanya kazi. Na sisi kama Wasafi tumefika hapa ili kuwa mashuhuda wa mwanzo kabisa wa kuona namna gani ambavyo sasa vifaa hivi vinaenda kuleta tija kwenye swala zima la uzalishaji wa mbegu za kilimo Tanzania. Tuzungumze kidogo na operator. Kinachofanyika hapa ni nini haswa?
Hapa tunachofanya ni kutesti mitambo ambayo tumeletewa na taasisi ambayo tunaenda kutekeleza mradi wa serikali katika mashamba ya ASA. Kwa hiyo tupo hapa kufanyiwa training kwa ajili ya kwenda kuanza kazi rasmi katika maeneo ya shambani huko katika mashamba ya serikali ya ASA.
Labda mwanzo unadhani kutokuwepo na vifaa hivi kulikuwa kunafelisha mikakati na malengo ya ASA ya uzalishaji wa mbegu?
Kwa malengo ya serikali ni uzalishaji wenye tija, lakini pia kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo kwa kuongezewa vifaa kunaenda kuleta tija kwenye taasisi, pia tunaenda kufanya serikali sasa inaenda kupata matumaini mapya katika uzalishaji mkubwa wa mbegu na kuhakikisha kwamba inaletea wananchi mbegu yenye uhakika na ya kutosha.
Vifaa hivi ni vipya, labda kuna ugumu wowote ambao maopaleta mnaopata kuvitumia?
Hapana, kama unavyoona tupo katika training, lakini pia hakuna ugumu wote katika kuvitumia kwa sababu vifaa hivi ni vifaa vya kisasa, lakini pia na sisi huwa tunabadilika kulingana na upya wa vifaa vyenyewe.
Jina naitwa Bakari Musa Kisingi, ni fundi mitambo msaidizi kutoka shamba la mbegu Msimba.
Sawa, labda kupewa hivi vifaa vipya unadhani vinaenda kuwapa morali gani kwenye swala la utendaji wa kazi zenu?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, hizi vifaa tulivyopata vitakwenda kubadilisha taswira nzima ya ASA. Uzalishaji na hakika utaboresheka, na sisi kama mafundi kwa kuipata semina hii ya leo imetupa tija kubwa sana kuweza kuzihudumia hii mitambo iliyofika leo. Kikubwa naamini ASA ni mkombozi kwa wakulima wa Tanzania.
Kuna utofauti mkubwa uliopo katika hizi zana za sasa hivi ambazo ndio tumezipokea na zile za zamani tulizokuwa tunazitumia. Kwanza nianze kusema kwamba zana hizi za kilimo ambazo ni Rom Plow, hii inabeba diski 18 kwa wakati mmoja. Inapokuwa inalima kwa direction moja au mara moja inapokwenda, inakwenda kulima upana wa zaidi ya mita 2.
Naitwa Justin Ringo, ni mkurugenzi wa uzalishaji kutoka Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA hapa makao makuu Morogoro. Na nyuma yenu ni vifaa ambavyo tumevipata kupitia Wizara ya Kilimo, ambayo ni fedha kutoka serikalini. Na hivi ni baadhi tu ya vifaa ambavyo tunavihitaji sana na tumevihitaji kwa muda mrefu kwa ajili ya kuongeza tija katika uzalishaji wa mbegu katika mashamba yetu. Kwa hiyo hivi vifaa ni vina thamani kama ni zaidi ya milioni 400, na kwa kweli tunaishukuru serikali kwa sababu imedhamiria kweli kuinua uzalishaji wa mbegu na kuongeza upatikanaji wa mbegu hizi kwa wakulima.